Na alipofika nchi yake, huyo ni Yesu, akawafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Wanamwona Yesu anafundisha kwa hekima, anatenda miujiza, hayo yote ameyatoa wapi? Alafu akaanza kusema, huyu si mwana wa seremala? Kwa sababu Yosefu kazi yake ilikuwa seremala, na ndiyo maana ukiangalia hata hapo kwenye picha yake ya Mtakatifu Yosefu unaweza ukaona hivyo mnaita nini? Kwenye useremala patasi, unaona na patasi, alafu hii ni kama nyundo. Kuna mtoto Yesu amebeba kama vipande vya mbao. Sasa aliyotengeneza hii sanamu ni nzuri sana. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema japo hajaandikwa kwenye maandiko matakatifu kwamba Yosefu alikuwa seremala, iko kwenye maandiko matakatifu kama tulivyosikia kwenye Injili ya Mathayo. Ila Yesu akasema kwamba naye alikuwa anashika nyundo na msumeno, hajaandikwa. Ila kwa vyovyote, kama Yesu alikuwa anakaa na baba yake, atakuwa alikuwa anamsaidia baba yake shughuli fulani, na kama kijana wa kiume, si ndio? Ehe, huyu ndiye mtakatifu nani? Yosefu. Yosefu. Kwa sasa wanasema huyu si mtoto wa seremala, tunamfahamu. Unajua mkijua hivi, Yesu wakati anakuwa alikuwa kama vijana wengine. Kwa watu walikuwa wanamuona anacheza na mwaka mmoja, miwili, mitatu anakuwa. Ila sasa alipoanza kazi yake kuhubiri, ndio alikuwa anaona huyu kijana aliyekuja kwetu, mbona na upekee upekee na uwezo huo ameupata wapi? Ila toka mwanzo alikuwa kama wewe ulivyo na jirani yako, mimi na wewe, tunaona nini watu wa nini, watu wa kawaida. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinatokea kwa Yesu. Basi alafu anaendelea kusema hii mstari wa 55, mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Unaona, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbo yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata haya yote wapi? Wakachukizwa naye, wakachukizwa naye. Alafu Yesu akawaambia, na nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Unajua wapendwa, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Nabii yote yule huwezi kukosa heshima, utapewa heshima, ila unapokuwa kwenye nchi yako au mazingira yako, watu wanakuwa wamekuzoea, huyu ni mtu fulani basi. Ndio maana kama kuna kazi ngumu, kwa mfano kama mimi nilivyo hapa padre, niende kufanya kazi kwenye parokia yangu ya nyumbani ni ngumu sana. Niwape mfano mmoja. Mfano labda na mtoto wa ndugu yangu, mfano labda anaishi maisha ambayo si mazuri ya Kristo. Sawa, nitafika kanisani nianze kukemea maisha yasiyo mazuri ya Kristo. Kwanza watasema, kwanza mwambie mtoto wako yule ndugu yake, mjomba wake yule. Ile nikiwa niko mbali kama hapa na kwetu ni mbali, niko kama hapa, anatembea vizuri, ndugu zangu hawafahamu. Maisha ni pale. Kwa ni vigumu. Kwanza nawahurumia sana makatekista. Makatekista ni shughuli. Wewe mwenyewe upo, wewe mwenyewe kwanza una mke wako au mume wako, una watoto wako ambao mnaishi kwenye kigango chenu pale. Usimjameni watu mwache kunywa pombe wakati mtoto wako analala kwenye pombe. Au watu mjitahidi kusali wakati mtoto wako hasali. Tena wengine wanaweza kusema, unakuja kutuambia hapo kanisani ukatekisa. Kwanza mwambie mtoto wako anasali kwanza ndio aje kwetu. Tuko pamoja? Ndio maana makatekista kuishi unabii ni kazi kweli. Kwa hiyo na Yesu anaambia kwamba nabii hawezi kukosa heshima isipokuwa heshima anaweza akaikosa nyumbani kwake. Na ndiyo maana Yesu hapo alikuwa kwenye sinagogi la nyumbani kwake, kwa akawa hawafanyi nini?
Wanasema ameyapata wapi haya yote? Lakini kule kwingine ambapo alikuwa kuzaliwa, alipokuwa anaenda sehemu nyingine mbali na nyumbani, walikuwa wanayapokea maneno yake, wala hawaulizi swali lolote lile. Kwa hiyo ndio hiyo. Sasa tumeanza hayo hili somo na mtalisikia siku tena kwenye misa ya leo kwamba Mtakatifu Yosefu mfanyakazi huyu ndiye alichaguliwa na Mama Kanisa awe msimamizi wa wafanyakazi, kwa sababu Mei Mosi ni sikukuu ya wafanyakazi, na yeye mwenyewe kwa vile alifanya kazi na kazi ya useremala, awe ndio msimamizi wetu wafanyakazi wote. Na sasa kwenu leo ninyi wanaume nyote mnafanya kazi hapa. Kuna wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi, kila mtu hapa na kazi yake hapa, ndio?